Ya leo yule mbwa mina yeye basi, kama mkiniona naye nipigeni mawe mpaka kufa, na ukinitaja jina lake hata polisi naenda kushitaki. Yani sitaki mazoea naye, kiufupi kwangu amesha kufa. Sitaki hata ndugu zake, mashemeji, mawifi chafuta wote nawaona nuksi, wakae mbali, shobo sitaki. Nikiona hata sura lake kichefuchefu, mina chafukwa da selewi huyu mjusi kenge maji nilitoa wapi? Na nisiwe mnafiki, namchukia namwombea mabaya. Ningelikuwa mchawi ningeliloga lifie mbali, hata akiomba nyama pewe bamia yamkute mabala. Sikajiona matawi kamwaga mboga na mwaga ugali, na kama mkiniona naye swakili zangu ntakuwa nimerogwa, eti nirudi tena kwa yule mbwa, swakili zangu ntakuwa nimerogwa.
Hello?
Halo. Salama, habari yako?
Nzuri, naongea na nani?
Unaongea na yule mdada ambaye ulompa namba?
Yupi yule mke wa yule jamaa msanii
Eh.
Ah, sawa, niambie.
Poa, mzima.
Vipi, umesikia jambo langu lilokuambia?
Afu sio kawaida yake. Nenda chooni peke yako. Tabia imeanza lini? Nitakupa.
Vipi, umesikia jambo langu lilokuambia?
Ni jambo lako nimefikiria, nimeona uko sawa, nimekubali.
Sasa mimi nilikwambia mama, tena wewe ukakuta kila siku mkiachana naye huyo kafuku.
Taji.
Sawa.
Kwa hiyo uko tayari kama vipi kesho mimi niagize nitakuja kukuchukua sitatangaza.
Naandika madai sasa.
Niko tayari.
Basi sawa, wewe pumzika. Tu bora kalala.
E, kalala eh.
Basi pumzika, kesho mimi nitaangalia location, kesho utanitumia baadaye hata mazingira ya muziki baadaye nitaagiza bora utakuja kuchukua.
Sawa.
Unaona, wewe mrembo, usiku mwema, sawa?
Asante na wewe pia.
Ah, asante mama, uwe na usiku mwema.
Haya, poa.
Mke wangu.
Bebe.
Unatoka wapi?
Nilikuwa nimeenda nje mara moja.
Mke wangu, sio kawaida yako. Sijakuzoea hivyo eti. Wewe umeanza lini tabia kutoka usiku peke yako?
Jamani, kwani kuna ubaya?
Siku zote huwa unanisemesha na kusindikiza. Leo imekuwaje?
Nilikuwa nimejisikia tu kwenda mwenyewe.
Mke wangu, unanikosea.
Basi yaishe.
Poa, njoo tulale.
Sawa.
Njoo tulale mimi.
Sogea huko, sio lale huko.
Pita wapi? Nini?
Lala huko hivi. Naona.
Kwa hiyo umebadili taratibu.
Kwani kuna ubaya nikilala hapa mbele? Najisikia tu kulala.
Mke wangu, njoo tulale basi.
Bibi nenda kachoma niende huko. Au. Wow, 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 unakutana na redio jamani. Hii hapa. Mimi umegoma ndani kulia. Sasa nifanye. Nimegoma. Ikiitika buku tu nauza. Wakunipa buku nikifika kwa muuza pale buku ananipa nipi? Alipo njiani sokoni, wewe mke wangu piga mchicha, piga tembele. Sasa mke wangu ananichekesha, anapika tembele na mchuzi. Wewe lazima niuze, lazima. Au nirudi nini? Sasa narudije nyumbani? Huku huku, alo. Kuna taksi bega. Chagua bega la huku la huku. Huku watu ende.
Mkangu. Nini hicho?
Usinisemeshe. Usinitaka sababu nijaze majirani hapa nje. Hey. Mbona muda nimechoka jamani? Mbona unanisemesha sana jamani?
Mkangu, hem subiri basi. Mbona kunja nguo?
Hivi kabila gani? Ambaye mwanaume sio leo wewe.
Basi niambie tatizo nini? Mkangu.
Unanigusa? Unanigusa? Eh? Unanilisha michicha afu unanigusa. Eh? Yaani mimi mshaniona humu ndani mimi ni mbuzi. Mchicha, kabechi, sijui dagaa, si mimi baba nina madonda ya tumbo. Na madonda ya tumbo.
Unamaanisha umechoka na maisha magumu?
Wewe kaulize Google, usiniulize mimi hapa sasa hivi. Unajifanya mstaarabu. Niachie huko mjinga nini wewe? Unashikaje begi langu hivyo? Nishachoka humu na madela yako ambayo unanilega. Yaani mimi kila siku shana langu kunivaisha madela, sijui magubeli, sijui mani. Hivi umeshaniona mimi kwa kunificha ficha kwenye mifuko, si ndivyo?
Mkangu, tuzungumze basi.
Tuzungumze, uzungumze na nani? Uzungumze na nani? Nizungumze na mtu anayenilisha kabechi.
Mchicha kila siku. Mimi.
Kwa hilo ndo kosa.
Mimi huyu. Hivi mimi ni mwanamke wa kula kabechi? Mimi ni mwanamke wa kula mchicha? Unanionaje kwanza? Unanichukuliaje? Unanichukulia hizi sana mimi eti?
Mimi bado nakupenda.
Wewe baba, kifua bila hela wewe ni uroboti. Naomba uniache.
Sasa mimi nitaishi na nani mamangu? Mimi nitaishi na nani?
Hivi mwanaume gani mbona ueleweki? Mbona kwa kama wazee wa zamani bwana?
Mimi nakupenda eti. Kwa mimi nitaishi na nani sasa ukiondoka?
Baba samahani, nitakufunga. Unanipenda?
Eh, nakupenda.
Nitakufunga maana naona kama unanitishia maisha. Muone na ule msula wako ulivyokukauka. Duniani haupo na hela wanakutafuta. Mweusi kama usiku wa barabara, nipishe huko.
Wewe kuniambia maneno kama hayo? Mke wangu, umedanganywa na nani mama?
Sijui kaulize kwamba nimedanganywa na nani?
Mke wangu.
Mke wangu? Nishakwambia usiniite mimi mkeo. Usiniite mimi mkeo. Koma.
Nisikilize basi, sijapata dakika mbili.
Wewe, sijui nani. Wewe. Wewe. Hey.
Kwa sababu ya maisha magumu ndo unanifanyia hivi?
Haya maisha magumu unayajua wewe. Kama ulikuwa unajua maisha magumu si ungetafuta tangia zamani wakati nani ningekuta umeshajipanga. Yaani mimi kunilisha mchicha mpaka sasa hivi nahisi nikikenua naonekana kama vile mwana Yanga hii.
Vaa vizuri, nakuvalisha vizuri mama.
Niache. Unanipasha vizuri, unanijua wewe.
Kwa
Kujikuta romantic saizi usiku michicha kabechi.
mke wangu, mimi nakupenda ujue.
Wewe. Ampenda hata mama. Unanipenda mimi ili iweje?
Hizi ni hatua tu mke wangu.
Hatua za nani wewe?
Ipo siku tutavuka hapa tulipo.
Wewe utavuka na nani? Utavuka na nani?
Sina wewe.
Utavuka na mimi? Wakuvuka na mimi wewe? Wewe vipi? Katafute bogazi mwenzio ukavuke naye.
Ah. Mke wangu atakuwa midomo.
Wewe. Nishakwambia mke wako, mke wako, mke wako. Kama hata mbuzi mke wako, wewe vipi? Unanichukulia hizi sana eh? Muone. Wewe. Hem nipishe. Wewe, naomba usinishike. Tena naomba usinishike. Muone na ule msula wako.
Kama.
Wewe samahani.
Sasa mke wangu unaenda wapi huko?
Wewe naomba samahani. Tena samahani. Sasa unataka kunichefua mimi sasa hivi.
Mke wangu.
Wewe, hem nipishe huko. Mjinga nini wewe?
Mke wangu. Mke wangu. Eh? Mke wangu.
Usiumesha. Wewe. Baba samahani.
Mke wangu, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Wewe. Hey.
Basi nisamehe niondoke.
Nikusamea, umenikosea nini?
Eh?
Umenikosea nini? Tena naomba samahani.
Sina shida nini mke wangu?
Kwanza nilikuwa nimesahau. Na mafuta yako haya hapa ya mgando. Ulikuwa unanipaka mimi mafuta ya mgando, kapake na wewe. Unapaka asubuhi, mchana na jioni kama dozi ya mseto, sawa?
Mke wangu naomba nisamehe.
Wewe samahani.
Ya uchungu dunia kikuelemea
Mke wangu, kweli umeamua kuondoka? Ama kweli maskini hasamini. Mwanzo tulianza vizuri mimi na mke wangu, lakini leo kilichotokea sitokisahau katika maisha yangu.
Maisha magumu abaki nayo mwenyewe. Yaani si ndio tu tunafanya kazi ya kuwasindikiza matajiri tu. Tena sio kufanya kazi ya kuwasindikiza tajiri. Unawasindikiza maskini mbwa wewe.
Wewe, inawezekanaje? Mimi nakosaje sasa, nakosaje? Umeona mambo haya? Vitu vyangu hivi, vitu vyangu hivi. Mwenye buku buku tu. Mzigo naachia buku moja tu. We sister. Ewe, njia ya kwenda Kachoma ni wapi?
Unaniuliza ili iweje? Njia ya kwenda Kachoma ni wapi?
Kilo safi dadangu. Sasa wewe ukiuliza kuna shida gani? Si una buku?
We mjinga nini? Ndio wale wale wanaume wakosa hela. Mnaambiwa kwamba kosa muonekano, upate nguvu za kiume, upate na pesa.
Basi naomba 1000.
Lioni. 1000 ya Toka hapa muone mjinga mkubwa wewe. Ndo wale wale tu wanaume wakosa hela.
Leo babuku.
Mnaambiwa siku hizi bora ukose muonekano lakini uwe na pesa na nguvu za kiume lione.
Dada, samahani, samahani dada.
Sura ile.
Kwani mimi nimekosea nini? Au umeachwa leo?
Wewe kama nimeachika inakuhusu nini?
Wewe njoo uishi na mimi valia.
Unaniletea nini? Mimi sishiki na wanaume wa hapa mbwa wewe.
Wae, wae.
Mwanaume mwenyewe mfupi hivyo.
Haina noma bwana, to be here crazy me man. Na ungefanya chochote ndio ungejua kwamba hapa ili ni chata. Wa, wa. Au nikuonyeshe kifua. Wewe nikuonyeshe kifua. Wa, peka mtu. Kachonga ni huku ni huku. Mbona yeye anarudi huku? Nenda zangu ndo huku huku.
Katoto kakali Kardashian, kwake nyuma mbele sikolopoke, kananipa utamu wake mwandani, ni furuma raha kuna gachuki, kana nikosha, kana niweza, kana nipa vyote nisivyoviweza.
Karibu nani? Nani? Karibu nakuja. Karibu. Wow. Karibu mama. Karibu ingia. Baby. Karibu ndani, mbona unaogopa mama? Karibu. Karibu ndani. Usiogope mama, jisikie amani, sawa? Karibu sasa, sawa? Jisikie amani, sawa? Usijali, eh? Unakuwa unaogopa mtoto. Cheki sasa maisha gani haya jamaa kuzeesha huyu. Shangazi kaja. Maisha gani sasa kizamani haya? Alafu pisikali kama wewe. Karibu nyumbani, sawa? Si nikwambia na nyumba? Hii ndio nyumba yangu. Kwa hiyo hapa ni kwako, sawa? Angalia mazingira. Umeona mazingira? Hapa ni nyumbani kwako, achana na huyo huyo boya, alafu ukoza kwenye nyumba yenyewe kama kikosi cha ndege. Nyumba yenyewe imekaa, nataka nikuuze, nikuue, nikuache. Mama, unajua sometimes nakuangalia mpaka roho yangu inauma. Relax, sawa? Sio sasa. Punguza hasira kwanza. Achana sawa kilichopita kule, sawa? Maisha ya kizamani ya kiboya boya achana nayo. Hapa sasa hivi ni full burger, full chips, sawa? Eh, ndio wasiwasi. Twende mama. Twende basi ukae angalau tuangalie mazingira ubadilishe. Ushaoga maji ya moto nini yale? Pita kwenye nani fresh nini? Si unaona sasa? Maisha gani maisha ya kizamani haya? Njoo. Njoo mama usiwaze. Hapa ni kwako, angalia.
Hakuna matayo, hakuna malayo, kudadadadeki wote ni mamayo. Kako fesi, kako Twitter, kako Insta, kana nifanya mina kufa kabisa. Mapenzi bila kale naona naigiza, sitaki kale kana kutoka
Karibu, karibu. Kaa. Mama kaa kiti hicho usiwaze, sofa kaa. Hapa ni kwako. Jiachie mama, ni kwako. Kaa. Kaa. Kaa mama. Mshaona. Mwa bwana naogopa mtoto. Vipi mama, yule jamaa umemwacha yule boya kule nyumbani?
Eh.
Nikwambia mwashe moto, shama moto.
Eh.
Washa kabisa moto.
Mm.
Kwa sasa hivi hawezi tena kurudi na kusumbua sumbua. Eh, mimi sitaki maisha ya kusumbuka sumbuka. Mama relax. Sasa unasumbuka na wewe mzee mwenyewe, kijana mwenyewe mdogo, alishazeekeana, ukimwangalia kwanza midevu hivi. Vipi mama, chips unajua? Sasa cheki sasa. Sasa huyo boya alikuwa anakupa nini sasa? Kama chips yenyewe hujaila, huijui. Yule boya alikuwa anakupa nini sasa? Alafu ulikuwa unampendea nini yule boya? Alafu nyie na nyinyi wanawake humu mnaangaliaga vitu vingine vya kufanya. Wewe unampendea yule mtu si bode, si mwili, si kibonge bonge. Sikia. Sawa yote yaliyopita kwa huyo boya wewe, sasa hivi niko na mimi. Masunga sawa. Zidoni. Nani?
Masunga.
Alafu maliza Kiingereza nasemaje? Zidoni.
The Don.
Eh. Sikia. Hapa ni sebuleni, sawa? Sasa twende chumbani. Soma mandhari hapa. Sebuleni, twende chumbani.
Uzuri wa pekee, shepu figa kaumbika, ukimwona wote lafu ndani kitita mama.
Yanauma, yanauma, ya uchungu dunia kikuelemea, na ya uchungu mapenzi ukisalitiwa, ukisalitiwa, taarifa ya na maumivu yakikukumba, utashindwa kula, utashindwa kulala, roho macho havina furaha, moyo na nakosa raha, natamani ya kula yanauma, yanauma, chanzo saliti, yanauma, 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 ya uchungu dunia kikuelemea, na ya uchungu mapenzi ukisalitiwa, ukisalitiwa, taarifa ya na maumivu yakikukumba, utashindwa kula, utashindwa kulala, roho macho havina furaha, moyo na nakosa raha, natamani ya kula yanauma, yanauma, chanzo saliti, yanauma, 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 yanauma.
Baby. Baby. Mbona ulali? Shida nini? Au bado unamwaza yule boy?
Ah.
Sasa wewe ushafika sehemu safi yenyewe tulie. Shida nini mama? Sasa mpaka sasa hivi hujalala. Relax mama, nishakwambia. Una wasiwasi kitu gani? Eh? Wewe unakuwa na wasiwasi mama. Utafikiri bado uko kwa jamaa wako ule mrusha nyimbo kila siku anachoma nyimbo lakini hata maisha yenyewe hayaendi. Jisikia amani sawa? Oh, wakuta watu wenyewe wanaishi na pisikali alafu Usichezee. Unasikia? Kuwa na amani, usiwe na wasiwasi.
Nikwambie kitu.
Mm.
Basi na usije ukanidanganya. Si unajua nimetoka kwa mume wangu kwa ajili yako.
Mimi? Fanya Sikia nikwambia. Unajua siku zote mapenzi ni ya watu
Wawili.
Mimi nimalizia, ndio maana nimekuingiza nyumbani kwangu. Kwa maana ya kwamba wewe mama kusema mjengo sawa? Kwa utuliza wasiwasi. Wewe kama ulikuwa unalala kitanda cha mbao si cha nini kile, si kitanda gani kile kimekaa kama nani. Maliza wasiwasi sawa. Alafu unajua nini mama?
Mm?
Mpango wa kujengea swimming pool hapa nje.
Ndo nini?
Swimming pool kwa ajili ya kuogelea hapa nje.
Ah.
Au je, swimming pool? Nakuja. Nakuja. Nakuja, nakuja.
Kuanzia leo yule mbwa mimi na yeye basi. Kama mkiniona naye nipigeni mawe mpaka kufa, na ukinitaja jina lake hata polisi naenda kushitaki. Yani sitaki mazoea naye, kiufupi kwangu amesha kufa. Sitaki hata ndugu zake, mashemeji, mawifi chafuta wote nawaona nuksi, wakae mbali, shobo sitaki. Nikiona hata sura lake kichefuchefu, mina chafukwa da selewi huyu mjusi kenge maji lilitoa wapi? Na nisiwe mnafiki, namchukia, namwombea mabaya. Ningelikuwa mchawi ningeliloga lifie mbali, hata akiomba nyama pewe bamia yamkute mabala. Sikajiona matawi kamwaga mboga na mwaga ugali, na kama mkiniona naye swakili zangu ntakuwa nimerogwa, eti nirudi tena kwa yule mbwa, swakili zangu ntakuwa nimerogwa.